Kuomba maiti. Sasa tunataka dalili mina kitabi wa sunna, baki nikataza kumwomba maiti.
Dua ni ibada. Maadamu kuwa dua ni ibada, haifai kuelekezwa dua, yani maombi, kuelekezewa mwingine yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ni kama vile swala, kama vile saum, kama vile az-zaka. Usije ukaswali kwamba mimi namswalia fulani ili swala yangu aipeleke kwa Allah, kwamba wewe wamswalia bwana fulani mkubwa huyo ili swala yako aipeleke kwa Allah kwa sababu yeye yuko karibu na Allah. Hakuna utaratibu huo katika sheria. Fasalli li rabbik, swali kwa ajili ya Mola wako tu. Wanhar ay li rabbik, na uchinje kwa ajili ya Allah Mola wako tu na si kwa ajili ya mwingine. Hakuna ambaye yuko karibu na Allah anayepokea ibada za watu ili azipeleke kwake. Na hivyo hivyo maombi, maombi yako yanyanyue, nyanyua mikono yako fi jawfi al-layl au fi an-nahar, katikati ya usiku au katika mchana, katika wakati wa shida au katika wakati wa raha, mwambie ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Muombe Allah, ya Hayyu ya Qayyum. Nyanyua mikono yako, muombe yeye peke yake, na wala usimshirikishe katika maombi mwingine yoyote. Na ukifanya hivyo utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hii. Na nyinyi mnafahamu madhara ya ashirku billah. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Acha kuabudu mizimu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tad'u min duni llah ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Usimuombe, usiombe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hawezi kukunufaisha wewe wala hawezi kukudhuru wewe. Jumla hii haikuja kuwa ni qaid kwamba ni kifungu au ni sharti, la, huo ndio waqi na ndio hali ilivyo. Huyo unayemuomba kinyume na Allah hawezi kukunufaisha wewe wala hawezi kukudhuru wewe. Fa in fa'alta, na ukifanya hivyo, ukijifanya wewe jeuri, ukakeuka mafundisho haya, ukajiona wewe wajua sana, ukafanya hivyo, ukenda ukatambika kwenye mizimu, fa in fa'alta fa innaka min adh-dhalimin, ukifanya hivyo wewe utakuwa ni katika watu madhalim, kwa sababu umeitoa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anastahili kuabudiwa peke yake, ukampa makhluq. Dhulm, wa inna shirka la dhulmun adhim. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema hakika shirki ndiyo dhulma kubwa. Sasa Allah anakupa mwongozo, anakwambia wa yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Na iwapo Allah subhanahu wa ta'ala akikupa wewe madhara yoyote, akikutia wewe dhara lolote au madhara ya aina yoyote, hakuna mwenye uwezo wa kuondosha madhara hayo ila yeye. Kwa maana ya kwamba usimuombe mwingine isipokuwa yeye. Na ukitaka kufanya sababu, fanya asbabu za kisheria zinazokubalika, usifanye sababu za haramu. Na miongoni mwa sababu za haramu ni kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kuingia katika jambo hilo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamuhesabu mwenye kufanya amali hizo kuwa ndiye mpotevu nambari 1. Namba 1 anasema waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, hakuna mpotevu aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuomba mtu ambaye hawezi kumuitikia mpaka kiyama, hata kama atagaragara hapo mpaka kiyama kinasimama, hawezi kuitikiwa maombi yake. Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an duaihim ghafilun. Na hao wenye kuombwa hao kwa yale maombi yao, hao waombaji hawala hawajui wenyewe, wala hawajui